As much as we agree with the governor on decongesting our city, especially CBD, we don't agree with the timing of the governor's directive of removal of hawkers from CBD and reduction of workers in areas that have not been disputed by other stakeholders. During these harsh economic times, it is suicidal to change the status quo, given that the livelihood of these people totally depend on this minimal income they get. We call upon the governor to reconsider his decision and call for a more inclusive dialogue with the hawkers to get a more realistic solution regarding this issue. We have recently witnessed increased cases of harassment by city council askaris that have brought ridicule to our city. Such a directive would be tantamount to endorsement of such acts of maltreatment being meted on our people. In making such crucial decisions, all leaders of Nairobi County should be consulted. Nobody has a monopoly of knowing solutions to the people of Nairobi, and the governor should stop pretending to possess one. The governor should start with construction of markets and offer alternative areas for our people to trade in that are more realistic and that can actually accommodate the population of the hawkers of this town in a diligent manner without subjecting some people to disadvantages during these harsh economic times.
We formed the government narrative, and these hustlers has been doing their business in the streets. Now that we have managed to cringe the government and we are 1 year old, I wonder now that whether it's now the time that the governor is realizing there are hawkers in the street. He has been in office for more than 1 year. He would have provided solution to where the hawkers would be doing their business. These people, they have a family. They have children to educate, kids to educate. What we are saying is the governor must consult. Nobody possesses the nobody who has a monopoly of knowledge that all solutions to Nairobi people. He should have consulted the members of parliament. He should have consulted the hawkers, but just calling a few leaders and saying that they have consulted, that one we totally disagree. And now we are calling on him to decide the decision, allow the hawkers to do the business, and when he will be ready, by using the money that is being allocated to him or the levied revenue that he is collecting, and make sheds for those hawkers, create market for those hawkers, we will agree with him. But for now, we say no.
Sasa hivi tuko na serikali ambao tumekuja kwa platform ya Hustler Nation, na hii hustler ni lazima tujue how kila hustler atajipatia hustle yake, na natumaini kwamba mpango wa jiji kama hii, wale watu tunaambia watu wafukuze watoke kwa jiji, kama tunaweza kuwa tukiwa na mpangilio kamili, tunaweza kuishi na hawa watu, kwa sababu kufukuza watu kwa jiji si kusema hawa watu wataponya. Hawa watu tunataka wakakufia kwa majumba ama tunataka tuwafukuze wakakufia wapi? Hawa watu hatuwezi ngoja Kenya atakuwa ni ile white collar jobs. Hawa si kusema hawa watu ni watu hawana masomo, lakini kulingana na nafasi za kazi vile hazipo, njia ingine ya kutafuta tu chakula ni kuhustle, na hiyo hustle ndio tunasema governor, angalia mbinu zile ambazo zimekuwa adopted elsewhere worldwide, ni vile utaishi na hawa watu, na lakini hao hatuwezi kusema utawafagia waondoke, na hawa watu Nairobi tunakula mfuko hapa, hakuna shamba, na hawa watu wanahitaji kura kama watu wale wengine duniani ya Kenya na kule kwingine. Kwa hivyo ningeomba governor kwa haraka iwezekanavyo aite mkutano wa stakeholder, watu waangalie hizo mbinu zingine ili ambazo zinaweza kuaccommodate hawa watu wawe na masaa yao kutafuta chakula yao, wakubalike, hata kama ni kufunga barabara kadhaa kama vile kunatendeka kwingine. Lakini huwezi amka siku moja useme hawa watu hawatatafuta mahali ya kubonya na hawa watu wafukuzwe katika jiji hii. Utatuambia hawa watu na ndio tuna represent hawa watu, unataka tuwapeleke wapi? Hawa watu wako wapi? Ama upange pesa zinawatosha kila jioni ukiwapa chakula. Otherwise huwezi kuwaambia blanket waondoke katika jiji, wataenda wapi? Kwa hivyo tunataka suluhu, na ninauliza governor, tafadhali, hawa watu ndio wametuchagua pamoja na wewe. Kwa hivyo hawezi kuwa zaidi watanuka, hawa watu bado ni wale wale na tunawahitaji.
Impeachment is not an option. Protesting is not an option, but he has to heed to the message because it is not us who are speaking. It is the people that we represent who are speaking. And if we cannot heed to what the people that he represents are saying, I believe the people have the power to remove him from the office.